Umepata pepo jamani, kwa kukaa tu kulala nyumbani ukiamka. Lazima siku ya kiyama Mungu mwambie umeufanya nini Uislamu? Basi ushinde kusema nilikuwa kwenye kamati ya msikiti, ushinde kusema kwa hicho. Mungu wangu wewe, nilikuwa kwenye kamati ya afande ya kuhakikisha Qur'ani inasoma. Angalau kuna sababu hizi ibada zina mapungufu mengi mengi sana, lakini kuna ibada ukizifanya Mungu anakuona. Ukimsaidia Uislamu kwenda mbele. Madrasa ni sehemu moja ambapo tunatengeneza watoto ili wajue waishike dini. Tukiwa sisi tumeshakulia mbele ya haki, kweli si kweli? Jamani, kama tuko tayari, mimi programu yangu inasema tunaunda kamati msikitini. Wanaotaka tunasimama hapa mkoani, naomba tujitokeze kwa wingi kuunda kamati, kwa sababu hapa kuna uoza. Leo ni kwa ratiba na kwenda Kimbuni, nimefuta Kimbuni ratiba, nimekuja hapa kwa sababu nimeomba nije hapa, pameoza, tukubali hilo. La mkifumba masikio basi, kwa sababu kwenye Sura Al-Baqara sawa, aya ya 106 Allah anasemaje? Wa idha qila lahu ittaqillaha, huyo anayevuta bangi, huyo anayefanya huo chafu wa kuvaa wa kujifananisha na mwanamke, akaenda akiambiwa na Waislamu hapa tumetoka hapa, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Basi Mungu anasemaje? Kashamsifu, akhadhathu al-izza bil ithmi, kupandwa na moyo wa kutenda dhambi, kusema acha na wewe afandi gani yule bwana, shehe gani yule, Mkasi mtu bwana nani nini, sikashasema Mkasi kashamaliza. Ndio ubora kufanya madhambi zaidi ya yale. Nimeambiwa furaha kule akisimama shehe kutoa mawaidha hapa, ndio siku watu wanaenda kuta kibanda cha kwa kingwa cha shehe. Kwanza kile cha shehe alitoa mawaidha, ili siku ya pili shehe asisimame. Kama ana ng'ombe wenda muiba. Siku ndio simama nikaambiwa afande tushatuchongea leo. Nikawaambia na kamati ifanye kazi, tukiwa pamoja haijui ng'ombe. Wallahi mpaka leo furaha haijui na ng'ombe. Mpaka leo furaha shwari. Nimeshapanga kazi Waislamu. Nawaambia akitokezea ndogo nipigeni simu nitakuja hata kama saa 6 usiku. Furaha nishapanga kazi ndio afande ng'ombe haijui tena. Wale mabarabara wote walikuwa hawasali wanaingia moja moja kusali msikitini kwa sababu moja ni nguvu. Uislamu ni umoja. Uislamu sio utengano. Tukimwona mwenzetu anapotea njia tumvute tumrejeshe huku. Kwa hiyo wa idha qila lahu ittaqillaha, akiambiwa mche Mwenyezi Mungu, akhadhathu al-izza bil-ithmi, upando na moja kwa dhambi. Lakini Mungu anasemaje? Fahasbuhu jahannam wala bisal mihad. Huyo makazi yake ni motoni, sehemu mbaya ya mapumziko, mbaya ya mapumziko. Mungu kaisifu. Sawa? Na aya nyingine At-Taha aya 129. Sawa? Allah sema innahu man ata rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Kama hakutubia mtu akatenda dhambi hizi akafa na dhambi bila kutubia, Mungu kashasema tena haya hiyo aya At-Taha aya 74, Sura Taha 74 anasema innahu man ata rabbahu mujrima, hakika atakayekwenda kwa Mola wake ila hali ni mkhalifu, hakutubia dhambi alizozitenda duniani. Mungu kashamnadi fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya, huyo makazi yake ni motoni, humo hafi wala hapati uhai. Kwa hiyo kuna watu hapa tukitoka hapa watakaa maskani yaseme ana chochote yule, lakini Mungu kashawasifu katika Qur'an kitukufu na laana za Mungu zitashukia, kwa sababu yeye kama ni Muislamu lazima aguswe. Mungu kawasifu Waislamu, wao kawasifu waumini. Al-Anfal aya 2, Sura Al-Anfal aya 2. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hichi ni kipimo cha waumini. Kama uko kwa msikitini, jitathmini kwa haya ninayokuambia. Ndio kipimo cha kujijua wewe uko katika nafasi gani, uko katika waumini wa kweli au uko huko tu duniani. Ukarekebisha imani mapema sana, ukatengeneza imani mapema. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkaluna. Anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu huyu, wajilat qulubuhum, huingia hofu moyo wake, anamuogopa Allah. Anajua leo afande kaongea maneno mazito ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumcha. Sawa? Tena anasema wa idh tuliyat alaihim ayatuhum, na anaposomewa aya zake Allah zadatuhum iman, imani hupanda. Wa ala rabbihim yatawakkalun, akasema ewe Mwenyezi Mungu, najitegemeza kwako na dhambi nyingi nishafanya, nisamehe Mola wangu. Wewe ni muumini wa kweli. Lakini ukijiona leo mpaka hapa naongea moyo wako kama jiwe, basi jua wewe bado haki ya Mungu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Aya nyingine, fa ama man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Nayo ni sifa nyingine hiyo. Yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake akajiepusha na matamanio, na eti ameingia anamuogopa Mungu. Zipo aya nyingi, lakini aya mwisho naomba nimalizie, halafu kuna kamati hapa hapa. Au anasemaje? Naomba nizungumze siku ya Kiyama ili tuone mfano mdogo wa maisha dunia tunakwenda wapi, ili mtu aone mwongozo wa maisha yake duniani wapi anakwenda. Allah anasemaje? Surati Al-Nazi'at Allah anasemaje? Kaannahu yawma yarawnaha lam yalbathu illa mashiyatan au duhaha. Kaannahu, Allah ni siku ya Kiyama, siku hiyo ambayo itafufuliwa. Kaannahu